Na anaambia huyu mgeni ataondoka hivi. Leo tukaja kuna mzigo tu anachukua anaondoka. Sababu hawaruhusu mwanaume wawili mwanamke mmoja. Labda mwanamke na wanaume, yani iko hivyo. Hawaruhusu yani wanaume wawili au wanaume wawili room moja hawaruhusu.
Mm.
Yani mbona nikamwambia huyu visitor wangu tu kuna mzigo anachukua anaondoka. Sasa alivyoingia tu nikamwambia wewe lala hapa hapa, hapo uendi popote.
Mm.
Mimi nitajua nitadili na huyu. Baadaye nikaja kuulizwa mgeni mimi, nikamwambia mgeni yule mgonjwa anaumwa hapa, yenyewe nataka nifanye mpango nimchukulie room nyingine au nimpeleke kabisa hospitali. Nawasiliana bado na ndugu zake, lakini hawezi kuondoka. Oya kule sasa yule bingwa yule mwanangu sio poa pale, aliendelea kuzidiwa mwanangu mpaka mwisho wa siku, mpaka ambulance inakuja. Oya yule bingwa sijui tena kilichojiri huko mbele, anakuja kuchukuliwa pale, mwanangu yuko tika tika, damu kamwaga nyingi kishenzi, anapewa kuchukuliwa pale na ambulance mwanangu, anapelekwa hospitali, si unajua zile. Sasa Uche nimemwacha kwenye dimbwi, ndugu zake wana mind ile mbaya, si unajua zile, yani kama vile kaja kumtupa ndugu yake, si unajua zile, yani wabongo, yani kama vile mimi ni mind na wabongo. Sasa na yeye Uche ndo alikuwa ana mind na wa Nigeria wenzie. Sasa au kama kaja pale kamchukua Babu Sefu ameondoka naye, mara Babu Sefu kapigwa bunduki hapo, zina maana mchongo huo yeye anaujua. Basi we waliokuwa na namba zake Uche, message zilizokuwa zinaingia, yani ile mabiti hayo, ananiambia tu, ananiambia wewe usikanyage huku, yani mabiti hiyo ananitafsiria, ananiambia muone huyu, ananiambia popote atakaponiona atanipiga mibisu, usijui nini, yani message hizo zinaingia kwa namba yake ile, si unajua zile. Sasa ile call zikawa pale Jubegi tena hiyo mpaka kule chini Fox, wewe mwanangu Uche mpaka kule kwa Nigeria kule Kachaini pote kule, maana kule Kachaini napo wapo baadhi ya Nigeria, si unajua wote wanaambiana, si unajua zile, Uche hapa kaja bwana akamtoa sadaka Babu Sefu, hivi umeona bwana, sio poa, sijui tatizo, sijui simu, sijui hivi kakwenda karudi, lakini yeye hivyo.
Mm. Wote wanaambiana.
Mimi nikawa nimechukua ile pale simu tena nikampigia simu yule pale Mwethiopia, nikamwambia mwanangu brother, imekuwaje shwari, lile tambo lako bwana lipo hapa ninalo, umeona bwana lile tambo lako mimi ninalo, alafu sina nia kwamba mimi mwenyewe sio kama niletee tamaa au vipi. Basi tu yule kutokana na shit alizoziongea na nini, mimi kulikuwa kuna uwezo hata wa kununulia tambo lingine la hadi 35,000 au 30,000, ilikuwa nikununulie lingine yaishi. Sema kutokana na kauli zake alizoziongea yule, mimi ndo sikupingana nazo, nikawa napingana nazo. Alafu nikaona huyu ananiletea za kinyongo kwa sababu siku hiyo nimeenda pale mgonjwa mgonjwa na nini, akawa ananichukulia mimi niko vile, alafu mimi sio mnyonge kama anavyofikiria yeye. Kwa hiyo nimemuonyesha tu mimi niko design gani kwanza. Tambo lako ile hapa. Nampelekea ile tambo na wewe naye analeta mashauzi. Wewe mimi sitaki tena, mimi nataka tambo jipya. Wewe nilimtukana yule tusi la mama yake. Tena kwa Kiingereza ila alisikia vizuri.
Basi usitukane kwa Kiingereza, maana YouTube watatufungia hapa.
Basi ngoja na mimi nishushie kidogo.
Ile tusi nishushie na maji.
Ngoja nishushie kidogo, naona umenikatisha, nilikuwa nataka itoke.
Haya,
YouTube wasije akatufungia huyo, oh, sio ngo.
sasa tufungia bure YouTube.
Afu ilinitoka tu kwa sababu gani?
Eh,
Mimi nina hasira. Yaani nimetoka kulipambania ile tambo, nilikopo naenda jela au ni waniue wale. Kwa sababu ya lile ile tambo lake yeye.
eh, eh, eh.
Na afu nakuja pale naambia mimi sitaki ile tambo langu, mimi nataka jipya.
Eh, vipi?
Yaani wewe utamuelewa hata wewe kweli? Hebu wewe fikiria, hata ni imagine wewe. Yaani mimi nimetoka kulipambania tambo hilo hilo na huko kashaumia mtu.
Kashadondoka mtu.
Na sijui kama ni mzima au kafa. Kwa hilo hilo tambo yenyewe. Na linakuja ndo naambia bwana tambo lako ile hapa mzee baba sasa. Oh, mimi hilo sitaki, nataka tambo langu jipya. Afu yani naye ananichukulia kama naye ananiweza vile vile. Afu ajui kumbe mimi napenda cha moto, afu aniongelea maneno ajabu ajabu.
Mm.
Yaani pale Uchi tena ndo akaniwahi, basi basi tuondoke twende. Yaani akawahi kunishika. Maana aliona kama vile nataka nijisachi, afu nilitoa hivi nikamwambia hamna. Wewe sema poa. Si ulitaka ile basi bali mimi naondoka, alafu nikaona nifuata pale. Ndio nikampa na ile tusi kubwa ile.
Usilitoe. Ngoja wao, msisahau kusubscribe pia, msisahau kuchoose na kucomment. Eh. Kunywa maji.
Da, ya hatari sana.
Kwa hiyo msisahau kuchoose na kucomment pia wadau ambao wa YouTube na TikTok pia. Msisahau kutusubscribe pia, msisahau kutu like, kwenye TikTok pia kutufollow, account yetu ni mpya, na pia tunakaribisha kwenye grupu la WhatsApp ili kuweza kuchangia vifaa vya kuweza kununua vitendea kazi,
Kamera nini?
kununua kamera na vitu vingine. Kwa hiyo msisahau hicho, na pia tunakaribisha pia kwenye kama kutakuwa kuna mtu ana stories za kupiga story na sisi, kama yuko Marekani, yuko Uingereza, yuko South Africa, basi kama unataka kupiga story na mimi kuelezea story ya maisha ughaibuni, basi wewe ni cheki kwenye namba yangu ya 0756 21 24 35. Ukiweza kunitumia message kwenye hii namba, bwana mimi Bab Seif na story, basi mimi nitakurushia linki ya YouTube. Tutaweza kuongea mimi na wewe kwenye YouTube tukiwa live, tunapiga story, wewe ukiwa zako South Africa whatever au Marekani, lakini tunapiga story, tunapata udambwi, watu wengine wanapata kuelewa story ya maisha uliopitia. Kwa hiyo tujitahidi sana kufuatilia vipindi vyetu vya maisha ughaibuni ambavyo tunavirusha kila siku pia na TikTok pia. Na watu wangu wa TikTok, mkiona video zingine zipo kwenye TikTok, basi njoni kwenye YouTube. Unajua sometimes tunakuwa tunakata dakika 15, lakini zinakuwa zina GB kubwa zaidi. Kwa hiyo zikiwa GB kwenye GB 4, 5 au 2.5, kwa hiyo kwenye TikTok haiwezi kuingia. TikTok inataka GB 1.5. Kwa hiyo ikizidi zaidi ya pale inakuwa kwenye TikTok haiwezi kuingia mpaka ufuate YouTube. Ndio maana unakuta sasa hivi video zetu zingine kwenye TikTok hazijaingia, zipo kwenye YouTube. Kwa hiyo muendelee kutufuatilia kwenye YouTube ambao ni jina ni Bab Seif, na pia uweze kusubscribe na uweze kuona video zetu ambazo za YouTube pia. Na kama una story ndio kama hivyo nilivyokuambia, uweze kunicheki kwa namba hiyo, na pia kama una mchango wowote wa kuweza kutuchangia ili kuweza kuendeleza kipindi chetu cha maisha ughaibuni, basi una uwezo wa kutuchangia chochote kitu ili mradi tuweze kufanikiwa. Kama una kamera tunakukaribisha, tuletee kamera, tutaweza kuikataa. Kama una taa basi tuletee taa. Kama una mic nzuri tuletee mic nzuri. Kama una hard disk tuletee hard disk. Una stand tuletee. Sisi tunaungaunga vifaa vyetu ili mradi viwe vingi, ili tuweze kufanya kitu ambacho chenye ubora zaidi. Kwa hiyo tuweze kutufuatilia hivyo ili tufanikiwe pia. Sawa sawa. Kwa hiyo tuendelee na kipindi chetu cha maisha ughaibuni tukiwa bwana TYRESE hapa, tunazidi kumwaga moto.
Yeah.
Mzee wa kumwaga moto, jamaa alimstai tu pale, yani akampa shiti fulani hivi, afu ile mwisho akajikataa yani.
Da. Na pale mwanangu Uche tena ndo kwa sababu alijua hata mimi nishapagawa, si unajua zile nishapagawa hapo.
Ushapagawa ni.
Naona ananichanganya yule pale naye na nimetoka kuipambania mali yake, afu nakuja pale na yeye ananitazarau. Nikaona poa, nikabidi nichukue mabomba yangu tena na mimi pale tujichenge tena, si unajua zile. Nikamwambia basi poa. Wewe unataka mpya au sio? Basi subiria hiyo mpya. Subiria hiyo mpya afu nikuone unanisumbua. Mali kwa panasumbua, yani haipiti siku mbili tatu kaja, wewe nipe simu yangu, si unajua zile. Haipiti siku mbili tatu yeye kaja, si unajua mabiti mabiti, kisa sasa naona mimi mgonjwa, akaona kabisa ananiweza. Sasa nilipoanza sasa kuwa fit na nini nikawa sasa naambia hapa liwalo na liwe.
Kwa makodinda makostamala.
Sasa nilivyoenda kumpambania tambo yake ukutani, nimetoka Free State kwa sababu yake, nimekwenda kulifuata tambo kule, afu na yeye nalileta pale anaanza kuleta shiti. Nikaona okay poa, no sweat, baridi. Uche pendo akaniwahi ananikumbatia, mimi najichenga, nikamwambia basi baridi mwanangu, tuondoke. Tukajichenga zetu mwanangu. Sasa siku hiyo nimetulia, tuko zetu kule kule Free State. Huku tena ile bado Govinda kama kawaida yake napiga simu kwa mama nini, si unajua zile, napiga simu kwa mama nini, huku naifanya naomba msamahani, wewe rudi mke wangu, sio na nini, huku nataka kujua tu tuko wapi, si unajua zile.
Govinda.
Basi na huku ninatafuta yani, sema si hatupo kipande hichi tena, si unajua zile tuko nje ya mji huko. Basi nikamwambia mwanangu, sasa sikiliza hapa, sisi turudi, umeona bwana, turudi kule mwanangu, weka iwe pale, tuendelee na mazingira mengine, haiwezekani sisi tumuogope mtu mmoja tu au kama, umeona bwana. Na Uche sasa akaniambia bwana, wewe wale mimi wanajua kule ninapokaa kule, uone tutakuwa tumeanzisha bonge la noma. Nikamwambia hebu tuende kwanza, noma maji yakizidi unga tutarudi. Noma likiwa kubwa sana tutarudi. Twende kwanza tukalione kweli ni noma kweli. Tukatoka sasa kule, Karudi situ pale Sandram pale Chakani pale kwenye mjengo wetu pale. Wewe tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu Uche kaenda zake Shoprite, kaenda kabanka banka. Sasa kampa msukuma toroli yale mazagazaga nini ayalete nyumbani. Yeye anakuja mdogo mdogo, yuko maeneo ya Park Lane, akakutana na maomboi zake wawili wa Nigeria wenzie, wakampa hai tu, vipi mwana Uche, msalimiana, afu wakajichenga. Kumbe pale waliposalimiana nini wakajichenga, yani wamemzunguka, yani wakutaka kujua alipojipigilia huyu wapi, kwa sababu Uche alikuwa anamtafuta, wa Nigeria wenzao wanamtafuta.
Wamemzunguka. Mm.
Basi alivyozunguka sasa, Uche tu mwenye kitoroli anasukuma kitoroli, kashamwambia tu wewe nenda moja kwa moja pale Sandram, ghorofa ya pili tu pale utamkuta mtu yupo tailizi pale na mama yule wa kizungu ndio utakuta pale. Kwa hiyo si mwenye toroli ndo kaanza kufika pale. Kama mzigo wa Uche anakuja, kaambia poa, ingiza ndani zaga zenu hizi. Sisi tukawa tunapokea vile vitu sasa tunaviingiza ndani, si unajua zile, tunapokea vile vitu tunaviingiza ndani.
Mm. Mm. Mm.
Mara Uche naye anakuja, Uche anakuja kaingia. Sasa mimi nikawa nimepanda kule juu, na anua nguo, nikawa nimeona tena zile sura mbili za Kinigeria, vibaba vimeenda hewani, si unajua zile.
Mm.
Hivi mbona kama sura hizi nimeshawahi kuzionaga wapi hizi? Naziona kwa hapo chini hapo ndo zinashuka mdogo mdogo, wanapeana signal. Yaani kama waliangalia yule mwanetu Uche kaingia wapi, kaingia humu, basi na wao wanashuka sasa, wanaondoka na safari yao. Sasa mimi nimefika hapo nikawa nimemshtua Uche, nikamwambia Uche, hebu njoo kwanza huku juu mara moja, nimuonyeshe wale vichaa unawajua wale. Akawa kawai kupanda wale jamaa na wao ndo wanamalizia, hakubahatika kuona kwa sura. Akawa anaona, namuelekeza unawajua wale pale wawili wanaenda wale warefu, nikamwambia sijaona. Mbona zile sura kama maumboi zako wale, lakini ila sina uhakika kwa sababu walivyokuwa wanaongea hapa wanaongea kama lugha zenu za huko huko kwenu huko. Lakini mimi pale nimepishana na watu kama hebu ngoja kwanza. Ngoja nishuke. Sasa na yeye alivyoshuka, wale si wampitia hivi, yeye akawa kuna njia nyingine hapa, akawa kapita hapo kakimbia, afu kaenda kufika mbele. Ndo wale wale ambao walipishana nao kule.
Mm.
Sio umeelewa vizuri? Alivyokimbia hivi akaenda kukutana nao huku mbele. Vipi mbona huku tena? Akamwambia tulikuwa tumesahau nini? Hapo ndo tulirudia mara moja. Yaani wale kama wamestuka fulani. Vipi? Mbona bado hujafika? Niambia oh tulikuwa tumesahau kitu mara moja huko ndo tulirudia. Basi poa, haina noma. Mimi naenda zangu kupumzika hapo. Unakaa wapi? Au kamuuliza tena, kama ndio ikabidi amwambie mimi nakaa pesa ndamu pale. Yaani kawaambia kinoma noma. Kama ndo mlikuwa mmepeleza ndo mjue sasa ndo pale. Sasa alivyowaambia vile tu wale wakawa wanajichenga sasa, washapata uhakika pale anapokaa, si unajua zile.
Mm. Mm.
Basi mimi nikawa Uche anarudi sasa, anakuja kuniambia wewe bwana, wale pale mimi nawajua, afu wale mimi nishapichana nao kule, unajua pa crane chini kule.
Mm.
Lakini nashangaa tena sasa hivi wamekuja huku, unajua huku wamefuata nini? Wale kuna kitu huku walikuwa wamekuja kuangalia. Na nahisi wale watakuwa wamenifuatilia mimi mpaka ndani nilipoingia. Nikamwambia habari ndio hiyo, usakuwa makini. Wewe hapo usilale ndani. Umesoma vizuri. Hapa sisi tena sio wewe tu. Sisi tu tunatandika kama vipi godoro letu huko huko juu ya dari. Sisi tu tunalala huko huko juu ya dari. Unasemaje? Baridi baridi. Kama masiara. Yaani nilikuwa namwambia vile kama masiara na kweli. Oh Yesu kwa kwanza tumetoa godoro letu tukaja huku juu ya dari ambapo ndo kuna kamba kamba za kuanikia nguo. Watu wote wapangaji wote kuna ile gorofa tukifua na tukuja juu gorofa ya tatu ndo kuna open space kama hivyo juu ya bati yani.
Mm.
Watu unaona kwa chini hivi unazunguka ndo kuna kamba. Na lipo bomba la maji. Kwa sisi tukatandika kule. Sasa unajua mlango huko ukifungwa kwa huku chini mtu wote, yani watu wote watakao kuja njia ya kwenda hii tunawaona wanapotokea, kuna nyingine hii hapa hii na kuna nyingine hii hapa. Kuna njia zote tatu ambazo zinatokea zote town tunaziona.
Mm.
Kwa hiyo watu wakitokea huku tunawaona, wakitokea huku tunawaona, wakitokea huku tunawaona.
Mm.
Basi tukawa tuko juu. Tumelala tuko juu pale siku hiyo saa 5 5. Mimi na kawaida moja ikifikaga sometime ile labda sio usiku wa malavidavi, si unajua ile ukiwaga sio usiku wa malavidavi, siku ya kupumzika, waga mimi nakuwa nakula zangu movie tu, si unajua zile naangaliaga Black America.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nimetia Black America zangu naziangalia nini, naangalia angalia.
Nikawa nasikia, si unajua wana wapopo wakiwaga wanaongea.